Na mtazamaji wa Manara TV, karibu ni kualike katika moja kubwa ya interview, na leo tunaye mzee wetu Sunday Manara. Tunakwenda kuzungumza naye masuala ya kimichezo, na utakumbuka kwamba tupo katika michuano mikubwa kabisa Ligi ya Mabingwa Afrika, na kumbuka kwamba Young Africans inacheza katika michezo hiyo, lakini pia wenzao Simba nao wanacheza katika michuano hiyo hiyo pia, lakini makombe mawili tofauti, Yanga ikiwa katika ligi ya mabingwa, lakini Simba ni katika kombe la shirikisho. Sasa leo tutakwenda kuangazia mambo kadhaa, masuala machache kuhusiana na michezo hiyo, na tumeona kundi A ya ligi ya mabingwa Afrika namna ambavyo ushindani ulivyo, lakini pia kwenye kundi lingine pia A la kombe la shirikisho na mambo pia yalivyo. Sasa katika michuano ya ligi ya mabingwa jana umechezwa mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kuona kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea, na tumeona timu ya MC Alger ikishinda goli 1-0 ikiwa nyumbani nchini Algeria dhidi ya TP Mazembe, na imeibua maswali mengi, itakuwaje kwa Yanga nao pia wakiwa wanawania nafasi kama hiyo, kuona kwamba wataungana na Al Hilal ya Sudan. Sasa mbele yako kama ambavyo nimekwambia, tunaye mzee wetu Sunday Manara. Mzee, heshima yako kwanza.
Asante bwana, shukuru.
Asante sana, pia nashukuru kwa kunikaribisha kijana wako.
Naam, taib.
Ndio, tuzungumze michezo. Tuko katika michuano ya kimataifa ikiwemo ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Tuanzie kwenye ligi ya mabingwa. Timu yako Young Africans ina mchezo mgumu kesho dhidi ya Al Hilal katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa kama ambavyo nimekueleza na watazamaji pia nimewaambia. Umekuwa mwanamichezo wa muda mrefu lakini pia ni mkongwe. Ipi nafasi ya Yanga kwenye michuano hii? Anakwenda hatua inayofuata ama inaweza ikawa kubaki story? Karibu.
Kweli mashindano haya kwanza lazima tukiri ni mashindano magumu sana, na timu zote zilizoingia katika mashindano haya zilikuwa zimejiandaa vizuri kwa muda mrefu ili kutarajia watafanya vizuri, lakini kama unavyofahamu, hata ukijiandaa namna gani, lakini lazima kuna maandalizi ya kawaida, lakini vile vile lazima uwe na uwezo wa kuweza kuwa na timu nzuri. Al Hilal kwa rekodi walioifanya hivi sasa hivi wanaonyesha ni wazuri. Nilipata bahati ya kuona mechi zao nyingi tu Al Ahly hivi karibuni, hata mechi na Yanga nilipata kuiona. Na kwa kweli mpira wakati mwingine unakuwa ni mchezo ambao hauna haki. Mimi nilikuwa nimeamini kabisa siku ile Yanga na Al Hilal, Yanga wangestahili kushinda mechi, waliwashambulia vizuri sana wale
Mechi ya Benjamin Mkapa.
ya Benjamin Mkapa, na walivyopata goli moja Yanga wakawa na tamaa ya kusawazisha haraka haraka kiasi cha kwamba wakawa wameshambulia goli la Al Ahly, lakini wakasahau kujilinda.
Ndio.
Akatokea mchezaji wa Sudani akakimbia na mpira karibu mita 35 peke yake na mpira, kwa sababu watu wote walikuwa wako nyuma.
Ndio.
Akaenda akafunga goli, alikuwa peke yake na Diarra kamili. Kwa sababu kwa kweli nafikiri mpira wakati mwingine unategemea kufanya vizuri, lakini mambo yanakuwa mabaya. Kwa hali ya kawaida, mimi nafikiri Yanga wako juu sana kwa Al Ahly kimpira.
Sawa sawa.
Na ndio mategemeo yangu yalipo hapo na fikra za watu wengi wanaocheza mpira. Al Ahly wenyewe wanafahamu kama Yanga ni timu ambayo hawaiwezi kwa namna kawaida, lakini mpira wakati mwingine uko na matokeo magumu sana kama ilivyotokea mechi ya nyumbani hapa, na naamini kwa dhamira waliokuwa nayo na kwa namna gani ambavyo wamejiandaa na uwezo wa timu yenyewe, mimi nafikiri mechi ya Al Ahly Yanga itashinda, hata na AS Alger Yanga itashinda.
Umekuwa ukiwasifia hapo Yanga dhidi ya Al Hilal, lakini kwenye matokeo wanasema ile head to head, Al Hilal amekuwa akipata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Kama unakumbuka michuano ya msimu juzi, Yanga ilipata sare hapa hapa Benjamin Mkapa 1-1 na kwenda nchini Sudani Yanga ikafungwa goli 1-0. Wanarejea tena Yanga anafungwa 2. Haikupi mashaka mzee hii?
Hapana, hainipi mashaka kwa sababu moja. Al Ahly iliyotufunga, Al Ahly ilikuwa juu kuliko Yanga siku zile, lakini ukiangalia hii miaka ambayo sasa hivi Yanga wamecheza mwaka jana na mwaka huu na mwaka juzi, wamekuwa na timu ambayo inaonyesha kiwango kizuri.
Sawa. Ndio.
Sio kwa sababu ni timu ya Yanga timu ambayo nilioichezea, lakini uwezo wa pasi zao, uwezo wa kumiliki sehemu kubwa ya mpira, namna gani pasi zao zinakwenda na usahihi, hilo ndo linanipa kidogo matumaini ya kuwa Yanga ni nzuri kuliko Al Ahly. Miaka ile ya nyuma ilikuwa ni wazi Yanga ilikuwa tuna wachezaji lakini hawakuwa wazuri kama tulikuwa nao hivi sasa.
Ndio.
Bwana. Na mpira kwa mtu anayethamini vizuri anatarajia kwamba anapoona pasi zinavyokwenda, anavyoona namna gani watu wanavyojiandaa na namna gani wanavyojilinda mpaka wanakuja katikati mpaka wanakwenda mbele. Ukiona amekwenda vizuri mara nyingi, basi hiyo timu itakuwa nzuri, na ndivyo ilivyo sasa hivi Yanga.
Ni kweli. Lakini ushindani mkubwa sana kuona nani anaweza kwenda mbele, na ushindani umehamia kwa timu mbili kwa hivi sasa baada ya jana TP Mazembe kupoteza dhidi ya MC Alger. Sasa unaona hapa kweli Yanga na nafasi ya kwenda mbele dhidi ya MC Alger, namna ambavyo ameshinda jana, lakini amesogea na alama zake 9
Hiyo ni mechi nyingine ngumu sana ya Algeria na Yanga ambayo itachezwa Dar es Salaam hapa.
ambayo itakayofuata.
Ehe. Na ni dhahiri mechi hiyo inataka maandalizi mazuri sana. Lakini ninavyoona mi Algiers ni watu ambao uwezo wa uwanjani si mkubwa sana kama Yanga, lakini ni watu ambao wana fujo, wana ghadhabu, na hiyo mechi Yanga lazima ajiandae kiakili, kwa sababu wale silaha yao kubwa itakuwa kulalamika, silaha yao kubwa ni kama wanaonewa, ili muda uishe watoke washindi.
Ndio. Yes. Ndio.
Mi naamini kama Yanga ikituliza akili, ikikaa nje kuplani sawasawa, watafunga tawale, kwa sababu mwisho wote nimeigundua Algeria, nimeiona mechi ya jana Algeria na Mazembe. Sehemu kubwa Mazembe walikuwa wanatawala uwanjani, sehemu kubwa walikuwa wanatawala uwanjani, ukiondoa ile penalty iliyopigwa, sehemu kubwa walikuwa wanatawala.
Sawa sawa.
Alafu wakati mwingine ulikuwa unaona kabisa Algiers maana yake kule mbele hawana mashambulizi, lakini mpira siku zote huna garantia hiyo, isipokuwa unasemea kwa yale ambayo unaona kwa hali ya kawaida jinsi yalivyo.
Na vipi tukio la penalty la jana? Kwako ni penalty ile? Maana imeibua maswali mengi. Watu wengine wanasema kwamba ilikuwa nje kidogo, haikustahili kuwa penalty. Lakini wengine wanasema ilikuwa penalty. Kwa upande wako?
Mimi nahisi ilikuwa penalty ninavyohisi, lakini kwa kuwa TV yangu kwa jana ilikuwa haionyeshi sawa sawa, siwezi kuelewa, lakini naona nahisi ilikuwa penalty.
Au okay. Ndio. Ilikuwa penalty clear kabisa.
Nahisi ilikuwa penalty.
Yanga vipi ya msimu huu unaionaje? Kiujumla.
Naiona sio safari hii, kutoka wakati wa Gamondi Yanga imekuwa ni timu nzuri na ina wachezaji quality players.
Ndio, ndio. Ndio.
Katikati Yanga ni pazuri sana.
Ndio.
Uhusiano, ujio, urejeo wa ugonjwa kwa Gaucho umeleta uimara sana katika timu.
Ndio. Ndio.
Maana Aucho ana uwezo mkubwa sana, akipokea mipira kutoka nyuma anajua kutengeneza, kuandaa mashambulizi.
Ndio, ndio.
Ikienda kwa Gaucho, Aziz Ki, Pacome, Nzengeli angekuwa yupo au Mudathiri, imekuwa ni uwezo mkubwa sana kusema kweli, na Chama sasa hivi ujio ni uwezo mkubwa sana.
Aucho, Stephane Aziz Ki, Pacome. Chama.
Timu nyingi za katika mashindano haya nimeona wanapoingia uwanjani kila mtu anakuwa na mori wa kufight, kuhangaika, na haswa wakicheza mpira na masikio yako nje ya uwanja kwa washabiki, wanakuwa na sahau hata ile scientific ya mpira ni kuweza kuelewana, jambo ambalo timu nyingi zimeshindwa kutimiza mipango hiyo, na ndio kitu ambacho kidogo kinanifanya mimi nisifie Yanga.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ndio, ndio. Ndio.
Nimeona maelewano ya kutulia pale katikati na kuanza mashambulizi wao wanayafanya vizuri. Ukiondoka katika Yanga labda uende kwenye Al Ahly na timu zile mbili za South Africa zile ndio kidogo zina utulivu wa kutengeneza, na ndio mpira unavyotaka.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Mpira hautaki tu bwana makelele ya mashabiki nje ya kuongoze.
Ya mashabiki peke yake.
Hapana bwana, wewe mwenyewe ufanye vitu ambavyo hata shabiki aamini kama pale pana akili.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Yanga wamemuongeza Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na tukupata nafasi ya kuonana na kuzungumza hili. Wakati ni huu. Namna ambavyo Chama amejiunga na Yanga, unaona Chama anaweza akasaidia chochote kwenye kikosi cha Yanga?
Sio kuona tu, nafikiri amewahi kufanya haya mambo kama alivyopiga free kick mechi na Simba pale pakubwa alipofanya Chama, na uelewa wake mpira pale mbele na utulivu wake unaleta hali ya kwa na Yanga kuwa na nguvu sana.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wanamlaumu watu, wanasema mzito, hawezi kukimbia, lakini mimi sioni. Mimi naziona ni hesabu zake ndio zinamfanya apunguze kasi ili watu wengine wadanganyike. Lakini yule bwana ana uwezo mkubwa, kwanza ana macho mazuri sana na anatumia miguu yote miwili kuwaghilibu watu.
Sawa sawa.
Na ukiangalia anapokaa na mpira Chama, unamkuta kama manake watu wote wengine lazima wamsikilize anataka kufanya nini, na hili jambo ni zuri. Mimi namsifia sana Chama.
Kuna mkanganyiko kuwepo kwa Chama na Aziz Ki pale mbele.
Katika mpira wangeweza hata kucheza wote pamoja, lakini mipango ya mwalimu labda wakati mwingine anafikiria hivyo. Mimi sioni sababu kwani haitokei wakacheza wote pamoja. Bwana, manake ule mpira utanoga sana. Kwa fikra zangu mimi, lakini watanoga sana kama iwezekana, ikitokea nafasi hawezi, kwa sababu sasa hivi Yanga wote wanafunga.
Sawa sawa.
Unashangaa kwa nini? Maanake hata wakati mwingine katika hao wasimuondoe striker wa mbele wakampeleka benchi, ili maanake wote wale wawe na uwezo wa kumiliki, kwa sababu kila mtu anafunga. Pacome anafunga, Aziz Ki anafunga, Nzengeli anafunga, bwana Chama anaweza kafunga, Mzize anafunga.
Ndio. Ndio, ndio.
Hamna lazima kuwa na bwana strike moja tu ya namba 9 ikae mbele, hamna sababu hiyo.
Na kwa kumalizia hapo kwa upande wa Yanga, tumalizane na Clement Mzize kijana wako.
Ndio
Unakionaje kiwango chake
tulichelewesha kumchezesha
kwenye Yanga?
yani tulichezesha kumchezesha katika mashindano mengi sana.
Ndio.
Sasa hivi baada ya kucheza ameanza kupata confidence ni kubwa sana, na ameanza kuwa kama yeye ni kiongozi wa Yanga katika kutambulia mashambulizi.
Ndio, ndio.
Ni jambo ambalo sema kwa kweli linamletea heshima kubwa, kama unavyoona magoli anafunga na anatoa pasi nzuri.
Sawa sawa.
Hii juzi alifunga goli la mita mbali nzuri, lakini vile vile kuna mechi alifunga, Yanga alifunga magoli 5, alitoa pasi nzuri sana ya kichwa, alimdondoshia mtu. Na kuna mengine mengi anafunga ambayo yanaonesha kwamba sasa hivi chati yake na grafu yake inapanda juu siku baada ya siku.
Ndio. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Manara TV, tumeangalia kwenye upande wa Young Africans. Sasa tudokeze kidogo kwenye upande wa Simba. Na mzee, Simba nao pia hatuwezi kuwaacha mbali, wanashiriki michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho na kesho wako nchini Angola dhidi ya Bravos.
Ndio.
Na wenyewe pia wana mchezo ambao ni muhimu sana wa kushinda. Unawatazamaje vipi Simba nao? Unaipa nafasi ipi Simba?
Mimi kwanza nianze kwa kuombea dua timu zote Simba na Yanga.
Amina.
Naombea dua sana timu zote zifanye vizuri, lilete heshima katika nchi yetu na litangazie jina letu la mpira katika kwa ujumla.
Amina. Amina.
Na nikirejea kwenye masuala ya uchezaji, ni kweli Simba wameimarika sana tofauti na siku za nyuma.
Sawa.
Wamekuwa na washambuliaji ambao wana kasi, wamekuwa na washambuliaji ambao wana nguvu, na huku nyuma kumeimarika sana katika katikati na defense, jambo ambalo msimu uliokwisha lilikuwa halipo sana.
Alipo. Ndio, ndio.
Ni katika juhudi ya viongozi kutafuta kuimarisha kikosi kile.
Kikosi. Ndio.
Naamini wanapokwenda Simba watashinda mechi hii ambayo ya kesho.
Ya kesho. Ndio.
Watashinda. Tena watashinda bila wasiwasi wote, kwa sababu timu zetu zimekuwa imara sana hivi sasa.
Sawa sawa.
Nikija katika mapungufu ambayo labda nasema yanaonekana, ni kwamba mara nyingi nimeona klabu ya Simba ikiwabadilisha wachezaji wengi katika mechi moja, sema kila mtu acheze.
Ndio.
Hiyo mimi filosofi hiyo ya kuwa kila mtu lazima acheze, basi mwisho itafika mpaka kwa wanachama wote wacheze.
Au kubaliani na kubaliani nayo.
Mimi nataka the best players katika uwanja, katika squad ndio wacheze.
Apewe nafasi.
Sio mwingine ili aje kuonekana. Kama onekane mechi za kawaida tu mitaani na katika mazoezi. Hili linaletea mapungufu Simba. Wakati mwingine unakuta timu haipati kuelewana, hususan katikati.
Ndio. Sawa.
Kila mtu anacheza kwa Juri. Alafu mbaya zaidi wanacheza na masikio ya watu yako nje, kila mtu anapeleka mbele kaba.
Mm. Mm.
Sasa mtu anaingia hofu mpaka anashindwa kujiamini.
Ndio, ndio.
Simba wana vijana wadogo wadogo sana, wana nguvu, wana kasi, na ukiona kabisa wakichukua mpira haraka haraka, kila mtu anataka uende haraka haraka mbele.
Mm. Ndio.
Ni nzuri sana, lakini pangekuwa vile vile na maelewano makubwa ingekuwa vizuri sana, kwa sababu wachezaji wana vipaji wapo, lakini kiwango cha maelewano katikati pale si vizuri, si kizuri hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kinatakiwa lazima kifanyiwe kazi, kirekebishwe. Wachezaji wazuri wapo, tena wana uwezo mkubwa, lakini unaonaje kama angekuwa anapata zile pasi bwana ambazo hazina mashaka kutoka nyuma?
Mm. Mm. Ni kweli.
Na hilo ndio tatizo naloliona mimi kwa Simba, naliona kwa upande wa Simba, kwa sababu
Kwa upande wa Simba. Mm. Mm.
ukiangalia hata rekodi zao za kufunga haziwi nyingi haraka haraka, kwa sababu haziendi katika njia ya maelewano sana, zinakwenda kwa juhudi ya watu binafsi na wazuri, lakini hazitokei mara kwa mara kwa Simba pasi kama zile.
Mm. Mm. Binafsi.
Nikipatikana moja kama hivyo ndio goli moja ndio ushindi, wameridhika.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Lakini laiti kama kungekuwa na maelewano wa pasi hasa katikati pale bwana, kuanzia mabeki katikati, mtu wangekuwa wanaweza kupita kwa njia ya maelewano mazuri sana, ingekuwa timu nzuri zaidi.
Ndio. Mm. Unawashauri nini Simba wafanye nini sasa ili jambo liende vizuri?
Kwa wakati huu kwanza lililokuwa mkononi hapa ni kwamba niwaombee dua mechi ya kesho wafanye vizuri, alafu naamini bwana spirit waliokuwa nayo wasiache kugombana, kuigombania timu yao na nchi kwa ujumla ni nzuri sana, ili timu zote ziingie katika fainali hizo za robo.
Mm. Amina. Ndio. Ndio. Mm. Yaani zifike mbali timu zetu zote mbili.
Alafu jambo la kuweza kulizingatia sana, timu hata ukiwa na fight namna gani, hata ukiwasikiliza watu wa nje namna gani, lakini lazima maelewano muwe nayo.
Mm. Mm. Lazima yawepo.
Na hili la maelewano walifanyie kazi, ndio ushauri wangu mimi.
Ndio. Ndio, ndio. Na vipi kwenye upande wa
Kibinafsi kila mtu yuko sawa sawa.
wote wako vizuri. Tukirejea katika ligi kuu Simba Yanga msimu huu unaiona Simba ikiwa na nafasi yoyote labda pengine ya kurejesha makali yake na kuchukua ubingwa wa ligi kwa jinsi walivyo?
Linawezekana hilo, lakini bado kama unavyojua hizi timu zina mechi karibu 10 na ngapi, 14 zilizobakia, 14, 14.
Mechi 14 tumeingia mzunguko wa pili sasa hivi.
Ni safari bado ndefu, alafu na vile vile watakutana wao kwa wao.
Mm. Ndio. Wao kwa wao
Na hizi timu zinapokutana lolote linaweza kutokea bwana, lakini vile vile kuna mechi 14, alafu kuna wakati mwingine timu zinapata fatigue sana, kama hivi Yanga na Simba zote zimetoka mashindano makubwa kama haya, alafu na kuna injuries ambalo ni jambo lazima tulitegemee, na timu nzuri lazima ijiandae kuwa na timu wachezaji mbadala, kwa sababu usitegemee mechi 14 utakosa watu kuumia bwana, lazima utakuwa na shida kidogo hapo katikati.
likatokea. Mm. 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 Yes. Ni kweli linatokea. Mm. Sawa. Na ikitokea mechi imekaribia mechi yao Simba na Yanga, unavyowatazama?
Hawatofautiani sana Simba na Yanga, hawatofautiani sana. Simba walikuwa mbali mwaka jana, mwaka juzi sema kutoka Yanga, lakini sasa hivi wamejaribu kuimarisha timu yao, wamekuja mpaka wanafikia mahala angalau wanaonyesha utofauti wa hivi sasa na siku zile za nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Hilo liko dhahiri.
Mm.
Na upande wa Yanga hapa katikati waliingia kigugumizi, wakina Aucho waliumia, bwana akapata kadi Nzengeli, alafu fullback na Baka na yule fullback namba 2 kule
Mm. Ndio, ndio. Max Nzengeli pia ameumia. Kuna kadi nyekundu ya Baka ya Ukwasi Atoula imesheki.
timu ikawa imesheki kidogo.
Mm.
Na vile vile nafikiri na sifa ziliwalevya sana wachezaji wa Yanga.
Sawa.
Walikuwa wanaingia katika mashindano haya baada ya kuwa na timu nzuri, walikuwa wanaingia tayari kama mastaa.
Mm.
Hilo ndio jambo lingine ambalo labda nilizungumze kwa ufasaha zaidi.
Tatizo. Mm. Ndio.
Mnapocheza Yanga na timu yote, ikumbukwe wale timu ya opponents, hasa ikiwa kutoka mikoani hapa kwetu, wanakuwa tayari wao ni kama World Cup yao, wanakuja na force ya 100 kwa 100.
Mm. Mm. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Wewe unapoingia katika mashindano kama haya, unatarajia unacheza na timu ndogo, kumbe wenzio wamejiandaa, na mtu anapojiandaa rahisi hata wewe kuja kuumia.
Timu ndogo, yes. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili walimu, viongozi walifanyie kazi vizuri, kwa sababu sioni mimi kwa nini manake timu inacheza
Ndio, ndio.
Sio kama professional, wanacheza kama kizembezembe. Maanake professional kila saa anakuwa serious na kazi yake.
Ndio, ndio.
Na labda nifafanue zaidi hapa ili kuwaelewesha jamii ya mpira.
Ndio.
Hawa wachezaji wetu wote wengi tulionunua kutoka nje, tukiangalia rekodi yao wakati mechi yao ya kwanza au ya pili au tatu wanapoingia nchini, wanakuwa ni wazuri sana, wanakuwa ni wazuri kiasi cha kuweza kuimpress watu, mwaka huu tumelamba dume.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini dhahiri shahiri, na iangalie rekodi yao, utaona watapokuwa wamepata kusifiwa tu, basi mara pale pale
Mm. Mm, mm, mm. Sifa zinaharibu.
sifa zimewaleza na deteriorate.
Mm.
Tumeona haya alivyoingia Ziki, tumeona haya alivyoingia wachezaji wengi, tuseme wote sasa, na wengine wengi, labda rekodi.
Ndio. Sana sana hazisikii. Mm.
Ni vizuri viongozi wetu wa mpira hili jambo walifanyie kazi.
Mm. Mm.
Mimi nashauri mtu alolipwa mamilioni ya pesa anapofanya vizuri rekodi yake iwepo, lakini vile vile atapofanya vibaya akumbushwe na kuweza kuiangalia rekodi yake, na yeye ajijue kama hapa bwana, ulivyokuja ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Tusikubali tu kuwa mtu bwana, mtu akaja akapungukiwa akafia mpirani kwetu katika timu yetu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tusikubali hapo, kwa sababu nia haswa ni kwamba wachezaji wetu, wachezaji wanaokuja nje pamoja na kucheza vizuri, lakini na wachezaji wetu nao wa nchini hapa waige vitu vizuri.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa tukiona mapungufu kama haya, haya sio mazuri, lazima tuyafanyie hesabu.
Sawa sawa.
Nasema hivi kwa Yanga nimeona mara nyingi sana alipokuja Azizi alikuwa juu, Pacome kuna wakati mwingine anapoteza pasi nyingi ambazo sio za lazima, lakini hakemewi.
Mm.
Bwana ukiangalia bwana Dube anakosa magoli sio lazima.
Ndio.
Bwana, yote haya yatakiwa yatafsiriwe katika mchezo wa mpira kama sio professional. Professional ni serious na kazi yao, na makosa yanakuwa machache na yanarekebishwa kitaalamu.
Mm. Kwa kumalizia mzee, ningependa pia tulimalizie hili.
Naam.
Prince Dube alipitia hapa ukame wa kufunga magoli.
Ndio.
Baadaye tukamwona ameenda kwa pasta. Tunaamini yale mambo huwa ni yapo kweli.
Mimi unajua mimi siamini hilo jambo.
Mchezaji anaweza akapitia hali ile akatafuta watumishi wa Mungu.
Binafsi mimi siamini.
Ndio.
Mimi nafikiri ni kwamba alichokosea Pacome ni abega pana samahani, Dube, alichokosea Dube ni ile preparation.
Dube. Mm, mm. Mm.
Unajua watu wengine wanaingia mpirani wanakuwa akili yao haiko timamu katika concentration.
Ndio.
Mpira inataka lazima upoteze muda angalau masaa mawili matatu, ukae peke yako unaofikiria mpira tu ili kuwa na alert.
Mm. Mm.
Mpira una maamuzi ambayo yanahitaji sana akili yako iwe makini, iwe makini.
Iwe fiti. Mm.
Na hili niombe wachezaji mpira wenzangu ni kwamba ni vema
Mm. Ndio.
kutafuta wachezaji wenzi wao wakakaa nao mmoja mmoja pembeni, ili akupe anavyokuona wewe katika mashindano yako, wapi umekosea.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Usiamini kila saa unafanya vizuri tu bwana.
Ndio, ndio.
Alafu lingine ambalo nashauri ni kwamba kabla ya kila mechi wakae na masaa mawili yani kuweza kufikiria mpira, kuwaza, akili yako iwe tuned katika mpira, sababu mawazo katika mpira ni reflexes, ni kama vile sisimizi au mbu akiingia katika masikio, hupati ufikiri, isipokuwa mkono unakwenda, tunafanya hivi, unafanya hivi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa na mpira ndio hivyo hivyo, akili yako inapokuwa imejiandaa vizuri, masaa mawili katika concentration kubwa kama hiyo, lazima atafanya vizuri.
Ndio, ndio. Mm.
Na ndio naliona mimi kwa Dube linamsumbua haswa namba 9, kwa sababu ni jambo ambalo nataka uwe wakati wote uwe na timing nzuri bwana.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa waganga, kwa mapasta haihusiani na mpira.
Mm. Asante sana, kushukuru.
Asante, nashukuru.
Ndio, mtazamaji wa Manara TV, umetoka kumsikiliza mzee wetu Sunday Manara, na kumbuka kwamba kesho timu zetu za Tanzania Simba, Young Africans zinakwenda kuipeperusha bendera katika michuano ya kimataifa. Yanga kwenye upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia Simba kwenye kombe la shirikisho. Yanga nchini Mauritania, lakini Simba nchini Angola. Tusubiri kuona nini ambacho kinakwenda kutokea Jumatatu, tunamkia kwenye meza za magazeti. Asante. Kumbuka jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na nyuma ya kamera ndugu yangu Stan, naye alikuwa akiweka mambo sawa. Kumbuka hii ni Manara TV.